Injili ya Luka, kitabu cha Luka, Luka ile sura ya 18, Luka 18 na ule mstari wake wa 8. Biblia inasema, Yesu akasema, je, walakini mwana wa Adamu atakaporudi duniani ataiona imani? Hili ni swali. Walakini mwana wa Adamu atakapokuja duniani ataiona imani? Tuseme amina. Haleluya. Huyu ni Yesu anaongea, huyu sio Yohana anaongea, huyu sio Mathayo anaongea, ni mwana wa Mungu mwenyewe. Alikuwa akijizungumzia kwamba je, nitakaporudi kuja kulichukua kanisa duniani nitaiona imani ndani ya mioyo ya watu? Je, nitawakuta watu wanamtafuta Bwana? Je, nitawakuta watu wanamwabudu Bwana au wamemgeukia shetani? Makofi kwa Yahweh, sema amina. Haleluya. Jioni ya leo nimekuja kukwambia, oh, Bwana amenituma nikwambie, je, Yesu atakaporudi atakukuta uko disco au uko kwa Bwana? Bwana amenituma nije nizungumze na wewe kwamba Yesu atakapokuja atakukuta uko guest unazini au uko wapi? Makofi kwa Yahweh, haleluya. Maana siku hiyo Yesu atakapokuja wengine atakuwa uko guest unazini. Hebu sema amina. Swali lingine Yesu anauliza, je, mwana wa Adamu atakapokuja au atakukuta uko wapi? Je, atakukuta pengine uko grocery unalewa au utakuta uko kanisani? Makofi kwa Yahweh. Una heri yako wewe Yesu akija kukuta uko kanisani unamwabudu Bwana. Heri yako wewe Yesu akija kukuta uko kwenye mkesha unamshukuru Bwana, unamwimbia Bwana. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kaka naongea na wewe jioni leo. Binti wa kike ambaye unasikiza naongea na wewe. Heri Yesu akirudi akukute huko kwenye mkesha. Heri Yesu akirudi akukute upo unaimba pambio kanisani, unamshukuru Bwana, unamwimbia Bwana. Hebu sema amina. Kuliko Yesu akarudi akakukuta uko klabu. Yesu akarudi akakukuta pengine uko disco unamkatikia shetani. Nasema Bwana amenituma nije nikuhubirie ya kwamba njoo mkatikie Yesu badala ya kumkatikia shetani. Makofi kwa Yahweh. Hebu sema amina. Haleluya. Hizi ni siku za mwisho. Imani inatoweka, maadili yanaharibika. Sasa hivi mabinti wadogo unakuta tayari wameshaharibiwa. Kofi kwa Yahweh, sema amina. Siku moja nilikuwa naongea na kondoo wangu, tukawa tunajadiliana, nikamwambia kondoo wangu, naomba kuuliza swali hivi. Nikasema unajua wanawake wana moyo mkubwa sana. Nikasema wana moyo mgumu. Yaani unakuta mwanamke saa zingine ana kilo zake kama 40, lakini alivyo na moyo mgumu analibeba jitu lenye kilo 100 na anavumilia jitu lipo kifuani. Nikasema hakika wanawake Mungu aliumba kwa namna tofauti, na ndio maana shetani wakati mwingine anaoingia kiurahisi, lakini ashukuriwe Bwana ambaye amekuja kubadilisha historia yako mwanamke, kwa maana utabeba tena majitu yenye kilo nyingi, utambeba Roho Mtakatifu ndani yako badala ya kubeba wanaume wenye kilo 100 wakati una kilo 30. Makofi kwa Yahweh, sema amina. Ale we, dhambi inaga adabu. Kadada kana kilo zake kama 30, ribaba lina kilo 100 linatulia kwenye kifua. Makofi kwa Yahweh, na anavumilia mpaka mwisho. Lakini ni vigumu sana ukimwambia twende kwenye mkesha na kuambia mwili umechoka. Mpe Bwana makofi, sema amina. Badilika, badilika, Yesu anarudi. Asije Yesu akakukuta libaba liko kwenye kifua chako linapumua. Makofi kwa Yahweh, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Yoeli, Yoeli sura ile ya 2 na ule mstari wa 12, Biblia inasema Yoeli akasema, hata sasa asema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu yote. Hebu sema amina. Irarueni mioyo yenu wala sio mavazi, kwa kuomboleza na kwa kufunga. Hebu sema amina. Haleluya. Jioni ya leo ambayo unasikiliza ni jioni ya kumrudia Bwana. Hebu sema amen. Ni jioni ya kurudi kwa Yesu, ni jioni ya kugeuka, ni jioni ya kuacha dhambi, maana dhambi na tabia mbaya, dhambi itakupeleka motoni. Makofi kwa Yahweh, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu hakuja kwa ajili ya wenye haki, Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Makofi kwa Yahweh, sema amina. Hakuja kwa watakatifu, alikuja kwa wenye dhambi ili waweze kuwa watakatifu. Mpe Bwana makofi ya shangwe, sema amina. Haleluya. Siku moja Mafarisayo Wakamwona Yesu amekaa na wanatoza ushuru wakina Lawi na kina Mathayo, wakasema huyu anaonekana rafiki zake wakubwa ni wenye dhambi, huyu anaonekana rafiki zake wakubwa ni makahaba pamoja na walevi. Yesu akasema hivi, akasema nendeni mkajifunze neno hili kwa mjibu wa Mathayo ile sura 9 na ule mstari wa 13. Akawajibu Mfarisayo na waandishi akasema, nendeni mkajifunze maneno haya, maana yake nini? Ninataka rehema wala si sadaka. Hebu sema amina. Ninataka rehema wala si nini? Sadaka. Hawa walionizunguka hapa wako tayari kutubu dhambi, lakini ninyi hamko tayari kutubu dhambi zenu. Makofi kwa Yawe. Haleluya, haleluya. Kwa maana hii Yesu alikuwa asemi watu wasitoe sadaka. Kwa maana hii Yesu alikuwa asemi watu wasitoe mafungu ya 10, lakini anautaka moyo wa mwanadamu ubadilike. Roho ya mwanadamu ina thamani kuliko fedha. Roho ya mwanadamu ina thamani kuliko sadaka. Roho ya mwanadamu ina thamani kuliko michango ambayo anatoa kanisani. Makofi kwa Yawe, haleluya. Hebu sema ndio. Sema tena ndio. Hebu sema fire. Sema bye bye jana. Makofi kwa Yawe, makofi kwa Yawe. Sehemu nyingine kitabu cha Hosea, Hosea sura ile ya 6 na ule mstari wa 6. Hosea naye akasema, maana nataka fadhili wala si sadaka, nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Bwana. Makofi kwa Yawe, sema amina. Hizi ni siku za mwisho. Njoo kwa Yesu kijana ambaye unasikiliza, njoo kwa Yesu mwanamke ambaye unasikiliza, njoo kijana wa kike, njoo kijana wa kiume, ili Yesu akija tukamlaki mawinguni. Makofi kwa Yawe, haleluya. Ale. Juzi nimetulia sehemu nisema ngoja niende nikanywe kahawa. Hebu sema amen. Naomba nikuposhe leo utakujenga. Juzi nimekaa sehemu kasema ngoja nikanywe kahawa. Wakati nimetulia nikafika nikawakuta vijana wa kiume ambao wako kama mimi. Nimefika pale, kijana mmoja akajua kabisa, akasikia kwamba mimi ni mtumishi. Hebu sema amina. Akajua mimi ni mtumishi. Yule kijana akanisogelea. Baada ya kunisogelea yule kijana akasema, Pastor, samahani, kwanza sauti yako unajua ni ya mhubiri, lakini leo ninaomba unisaidie kitu kimoja. Nikamwambia nikusaidie nini? Akasema hivi, yani nina muda mrefu sijafanya. Nikasema unasema? Akasema nina muda mrefu sijafanya. Nikasema hujafanya nini? Hujafanya mtihani? Akasema hapana. Haujafanya nini? Akasema kila nikitongoza wananikatalia. Naomba unielewe kijana mwenzangu. Akasema kila nikimtongoza binti ananikatalia. Makofi kwa Yawe, sema amina. Kila nikimtongoza anakataa, kila nikimtongoza. Kwa naomba niombee angalau sasa hivi nikitongoza waanze kunikubalia. Moyoni nikasema ushindwe. Hebu sema amina. Nikasema ushindwe moyoni. Nikamwangalia yule kijana, nikaona umri wake sio mkubwa sana, hata mimi ni mkubwa kwake. Ikabidi hekima roho wa Mungu ije ndani yangu. Baadaye ghafla, kabla sijamjibu, likaja andiko, kitabu kile cha Yakobo, Yakobo sura ya 4, Yakobo sura 4 na ule mstari wa 4, Yakobo 4:4. Yakobo akasema, enyi wazinzi, enyi wazinzi, hamjui ya kuwa kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui ya Mungu? Maana jifanyaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui ya Mungu. Makofi kwa Yawe, sema enyi wazinzi, hamjui kuwa kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Na ajifanyaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui ya Mungu. Nikamwambia kijana, sogelea, mimi siwezi kubandika mikono uende ukatongoze. Tuseme amina. Maombi ya namna hiyo siwezi kukuombea. Hiyo ungesema una kazi ningekuombea. Hebu angalia shetani alivyokosa adabu. Kijana anamwendea mpaka mafuta, anasema naomba niombee ili niweze kupata pisi. Anakuambia maana mwili wote naona kama sijisikii, yaani bila kufanya sijisikii. Nikasema hivi, ninaye ambaye natembea naye ambaye yuko ndani ya moyo wangu. Hebu sema amina. Unaonaje nimuhamishie moyoni mwako ili hiyo hali ambayo unaisikia usisikie tena? Akasema pastor, umenisaidia. Nikasema utaathirika wewe, uwe makini. Makofi kwa Yawe, haleluya. Kijana anasema hajafanya muda mrefu. Oh, nataka niseme hivi, ile aliyokuwa anasema hajafanya, maana hajafanya uchafu muda mrefu. Hebu sema amina. Angalia, yule ni kijana mdogo. Kwa sasa hivi na maana vijana wadogo lazima wafanye. Nikasema oh, kumbe shetani sasa hivi amewaka moto. Hebu sema amina. Mpaka vijana wadogo nao wanataka kufanya. Nikamwambia hivi, unajua kufanya ni dhambi? Akasema nilikuwa sijui. Nikasema hivi, hautakiwi kufanya mpaka utakapooa. Makofi kwa Yawe. Leo hii kuna watu wanafanya bila utaratibu. Wanafanya bila utaratibu. Makofi kwa Yawe, haleluya. Wengine wanafanya bila kuoa.
Wengine wanafanya lakini hawana pete za ndoa. Wengine wanafanya wanatoka nje ya ndoa. Wengine, ah, my God, my God, niko peke yangu. Makofi kwa Yawe, haleluya. Nikamwambia kijana, sikubandiki mkono, hauendi kufanya, ila naomba Yesu aliye ndani yangu akutie nguvu hiyo hamu ya kufanya ife. Makofi kwa Yawe. Leo unakuta mwanafunzi wa form 3 unakimbilia kufanya, ndio maana mnaferi mitihani, unakimbilia kufanya. Mwingine uliwaga wazazi wako, unakwenda chuo, unakwenda kufanya bila utaratibu. Makofi kwa Yawe. Alafu unamwambia mama, oh, baba, unajua pepa zilikuwa ngumu. Hakuna cha pepa, ulikuwa unafanya, unatoroka chuo unakwenda danguro. Makofi kwa Yawe, sema amina. Ale, ale. Hey. Nikasema hey, isije ikawa kumbe watu huwa wanafanya. Hebu sema amina. Ogopa kufanya, ogopa kufanya bila utaratibu. Makofi kwa Yawe. Dhambi hainaga adabu. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema ikimbieni zinaa. Makofi kwa Mungu wa mbinguni. Nikamwangalia kijana akasema sijafanya, kamejitia na mkono mfukoni namna hii, sijafanya siku nyingi. Hebu sema amina. Nikamwambia moyoni, mimi sio pasta mchongo. Angekuwa pasta mchongo lazima angembandika mkono, angechukua hela. Alafu baadaye likaja wazo, nikasema kwani mimi ni mganga kienyeji? Ah, ina maana mimi ni mganga. Mganga kienyeji ndiye ambaye anaweza kampa dawa kijana wa kiume ili akapata mabinti afanye. Lakini sisi watumishi wa Bwana tunawapa watu sala za toba ili waende mbinguni. Makofi kwa Yawe, haleluya. Badala ya kukupa upako wa kwenda kufanya, tunakupa upako, Roho wa Bwana anaingia ndani yako, unakwenda mbinguni. Mpe Bwana makofi ya shangwe, sema amina. Hale. Na wewe ambao unanisikiliza mahali hapa, acha kufanya fanya ovyo. Haleluya, acha kufanya fanya ovyo. Hebu sema amina. Hebu sema ndio. Sema fire. Kuna watu wanafanya bila utaratibu. Bwana alivyomuumba mwanamke na mwanaume akusema wao wanafanya bila utaratibu. Leo unakuta kuna watu fedha zinaishia kwenye kufanya. Makofi kwa Yawe. Unakuta kijana anafanya kazi ngumu mchana, mwingine anachimba mtaro, mtaro na urefu kama yeye, hela zote zinakuishia kufanya. Makofi kwa Yawe, sema amina. Ale. Hivi ninavyoongea dunia imeharibika. Haleluya, dunia imeharibika. Leo kuna watu hawezi kwenda kuoga, kuna watu hawezi kwenda chooni, lazima achukue simu yake itie mfukoni. Kwa nini? Sababu anajua kilichopo kwenye simu. Wengine ndani ya zile simu kuna message chafu, lakini wengine ndani ya zile simu kuna mikanda inaitwa X. Makofi kwa Yawe. Hivi ninavyoongea, baadhi ya watu walikuwa sio wazinzi, baada ya kuangalia yale mapicha ngono, baada ya kuangalia yale mapicha ngono kwenye simu za bapa, mpaka Mungu anajuta kupa fedha. Yaani wengine baada ya kupata zile simu za bapa ni nongwa, kila soko kwenye mtandao kuangalia misamba. Mwingine anakuambia anajifunza staili. Makofi kwa Yawe. Hizo staili za kupeleka jehanamu ya moto. Njoo kwa Yesu jioni leo kubadilisha. Haleluya. Makofi kwa Mungu wa mbinguni. Hale. Hale. Unakuta